Naomba niseme hili bila kutaja shule fulani. Mtoto wangu wakati anaanza shule alikuwa anasoma shule fulani. Akaniambia, "Mama, hivi unamkumbuka fulani?" Kaambia, "Fulani yukoje?" Anambia, "The one who hivi na hivi." Nikamwambia, "Yeah, namkumbuka." Kaniambia yule anachezaga michezo mibaya. Michezo mibaya anafanyaje? Anafanya na mwenzake hivi, then anakuonyesha chooni. Wapi? Chooni. Ah. Kaambia, "Ah, wamefanya mara ngapi?" Wanafanyaga hivyo when it's come to breakfast, sometimes lunch, they go and they are doing. Have you ever tried? Anambia, "No." Why? Kwa sababu mimi nimewaambia, mama amesema this is my sacred part. No one should touch me. Hii ni sehemu yangu ya siri, hakuna mtu anaruhusiwa kufanya nini? Na nakwambia watu wangu washike hata wa mwaka mmoja, hata nao mwenyewe, kwa sababu mwambie huku ni Ikulu, hakuna mtu anafanya nini, anapatakiwa kupashika. Expect your mama and dad. Sawa sawa. Sasa wale watoto wanashikana na wanafanya vile vitu. Mimi nikaamua kwenda kwenye ile shule kusema, huwezi amini, ule ukweli ulibadilishwa kuwa ubaya. Yaani watoto sasa wakaanza kutengenezewa vikwazo. Nikisema vikwazo naeleweka eh? Sisi si wazazi eh? Nikisema vikwazo naeleweka eh? Sasa mtoto amekuwa mbaya, yaani kila kitu anachofanya, kila kitu anachofanya. Yaani sasa nafika sehemu nikienda mtoto kanisani namkuta anakaa kama, sorry, kama faza hivi. Why? Kwa nini umekuwa hivyo? Sasa tunatakiwa tukae hivi. Yaani teacher amesema nisisogee, nikae hivi. He, kwa nini? Sasa naanza kuchunguza yale matendo. Mbona tabia ya mtoto imebadilika? Mbona ukimwambia kwenda shule mambo yanakuwa magumu? Tell me the truth. Anaambia hapana, uncle fulani ananichapa sana. And the kitu ambacho kinaniumiza mama, yaani sikuongea the last time, lakini anasema it was me. Kaambia ah, sawa. Nikarudi shuleni kaambia ni lile jambo limebadilisha ukweli kuwa adhabu kwa mtoto. Basi sawa, nipatie watoto wangu niondoke nao, nitatafuta shule nyingine. And it's true, nilihama. Sasa nasema hivi, ukweli wa watoto wetu usibadilishe kuwa adhabu kwao. Mkawaambie na walimu na nyinyi wasimamizi, ukweli wa watoto wetu usibadilishe kuwa adhabu, kwa sababu tunawafundisha kusema ukweli.